Naam, karibu tena mtazamaji. Sekta ya utalii katika eneo la pwani ya Kenya imeanza kuimarika tena kufuatia kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi jijini Mombasa. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwasha mti wa Krismasi katika hoteli ya Pride Inn Paradise Mombasa, mkurugenzi mkuu Hasnain Noorani alisema kuimarika kwa safari za ndege kumeongeza idadi ya watalii wa ndani na wa kikanda na wale wa kimataifa. Mwenyekiti wa shirika la KNCCI Mombasa, Abud Jamal Said, alipongeza juhudi za serikali kuboresha miundombinu na kupunguza msongamano wa magari, huku akihimiza kuimarishwa kwa usalama wakati huu wa msimu wa sikukuu.
Really opened up the skies in Mombasa at the Moi International Airport. We now have the various charter flights landing in. We have Turkish Airlines, we have Fly Dubai, we have Ethiopian Air. A combination of all these airlines is enabling people to access the Kenya coast and therefore giving us a mixture of domestic tourism. We are having the regional tourism, we are having international tourism, and this is really proving very, very good for the Kenya coast.
And we are glad that our hotel industry is really taking it positively and stepping up in terms of their services, curating wonderful events such as this one. And we are welcoming our brothers and sisters from across Kenya and East Africa to come to the coast, have a wonderful time, and just close the year on a very positive note.
One unique thing I experienced in Kenya is the people. The people are absolutely amazing. They're fantastic, so friendly. They made me feel so welcome, and I'll be coming maybe to live out here eventually.